Xerada qaxootiga ee Kaakuma ayaa waxaa lagu qabtay tartan kubadda cagta, waxaana koobkan loo qabtay qeybaha kala duwan kooxaha kubadda cagta ee ka jira xerada Kaakuma. Koobkan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu mideeyo qeybaha kala duwan qowmiyadaha ku nool xerada qaxootiga ee Kaakuma, iyadoona halkaasi deegaansadeen qaxooti ka soo barakacay wadamada dariska la dalka Kenya. Tartankan ayaa waxaa taabagelinaya ama maalgelinaya qaar ka mid dhalinyarada qurba joogta ah ee ku nool dalka Maraykanka, waxaana hogaaminaya walaalka weyn ee Hamadi Munya oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Tennessee. Waxaana ay ugu talagaleen dhalinyarada in ay shacuurtooda ka muujiyaan kooxaha kubadda cagta ee Kaakuma, waana tartankii ugu horreeyey ee loo qabto dhalinyaradaasi. Koobkan ayaa waxa uu bilowday isbuucii hore aynu kusoo gudubnay ee bishan December, waxaana finalku uu yahay bisha Janaayo ee soo socota inta u dhexaysa 1da ilaa iyo 4ta bisha ee 2024ka. Halkan ayaana si toosa uga daawan doontaan. Ujeedka tartanka ayaa la doonayaa in dhalinyarada ay ka mid noqdaan dhalinyarada kubadda cagta ee caalamka. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano, waxaa SBTV la hadlay qaar ka mid kooxii ka qayb galay tartanka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hong Kong Boys ilikuwa na waplayer wazoefu sana wenye uwezo, wamezoea ligi, lakini pia na sisi tumechezesha vijana wadogo wadogo sana, Young Boys, wenye wameonesha bole, hawakuogopa, walionyesha kama na wao wako na uwezo wa kucheza na kuweza kuwini.
Ndio. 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 Yeah. Yeah. Yeah.
Nimefurahia tumewini, na alafu pia tumecheza boli nzuri kwa upande wote, hakuna tunafurahia, hakuna shida yoyote imetokea.
Yes. Yeah. Yes. Hakuna shida imetokea. Ndio.
Zile changamoto tu ndogo ndogo, watu wakiwa jamu, anaweza sema refa umependelea refa, mbona hii haujapeana hii faulu nini vitu gani, lakini hiyo imeisha, tumemaliza kwa amani na furaha kubwa sana.
Yeah. Yeah. Ya hivi tuseme kidogo kwanza, unapanga kitu gani hapo mbeleni hapo kwa vile umeanza sasa hivi?
Hapo mbeleni niliona napangilia kufanyisha mazoezi vizuri ili timu iendelee vizuri, kwa sababu upande wetu nimeona tumechoka, wametuzidi gazi.
Haya, asante, asante kocha, asante.
Sawa, tunaenda direct katika opening goal na man of the match. So karibu sana, uweze kuwakaribisha.
Wako wapi? Oa.
Mambo ndugu yangu.
Salama.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Neno moja katika baada ulivyofunga hili goli ukajisikiaje kwa leo?
Nimejisikia poa sana. Kwanza namshukuru Mungu, nashukuru mafans, namshukuru kila mmoja kuweza kuhudhuria hapa. Nimejisikia fahari sana kabisa.
Neno moja kwa Hong Kong United na unawaambiaje?
Nawaambia kwamba watie bidii, bahati ziko huko mbeleni, tuzidi kutia nguvu na tutaweza kuwa sawa.
Okay, huyo ndio alikuwa Shedrick ambaye ndio open goal wetu wa siku ya leo. Bila kumsahau man of the match ambaye naye tumuulize maswali mawili matatu. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Tuambie kazi uliofanya kati ulikuwa unaionaje kwa wewe? Hii ni mara ya kwanza ama uliwahi kufanya kama hivi?
Kusema kweli nilishagawahi kufanya vitu kama hivi, sio mara yangu ya kwanza.
Je, unajisikiaje komiti ya leo amekuchagua wewe kama man of the match?
Ni vizuri maana ni uamuzi wa viongozi, hawajakosea kuchagua hivyo.
Unajisikiaje kupoteza 2-1 kwa siku ya leo ambaye ni mechi ya kwanza na kila mechi hapo inakuwa final?
Kwa kweli ni huzuni sana, lakini ni matokeo maana yalipangwa.
Okay, sawa, tuna appreciate, thank you very much, na bila kuwasahau Bantu Global pamoja na marais wenye walifikiria hii idea ama wenye kuja na hii idea. Tuonane kesho inshallah. Hadha, salamu alaikum.
Ngoja, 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 ngoja. We DJ, ngoja. Bado tunaendelea kidogo. Hebu niweze kumkaribisha madam. Hebu songeni tafadhali, songeni. Wacha niweze kumkaribisha madam aweze kupata zawadi zake.
Opening goal wa tournament ni Mr.
Yeah, opening. Yes.
Shanderson.
Aha.
So madam atakuja kupatia ile kiasi chake chenye ambayo amefanyia kazi ya opening goal kwa siku ya leo.
Yeah. Ndio.
Karibu sana madam.
Karibu, karibu.
Asanteni sana. Kwa vijana wawili tuliowapata leo kwa timu zote mbili ni Shadrack na wewe jina Kibadeni.
Kibadeni.
Alafu Shadrack ndo opening goal ndo yeye amepiga, alafu Kibadeni ni man of the match.
Yes.
Wote watapewa 200 200.
Asante, asante.
Cameraman lete basi yake.
Asante, asante, asante. Kama kawa, tupatane kesho kwenye kipindi kinachofuata Bantu Global, sponsored by Big Amadi.
Yo yo yo, kama kawa kama dawa, naitwa hapa MC Khalifa, ukipenda kwamba niite Khalifa Promoter. Ukikosea sana unaniita General manze. Kumbuka leo niko kwenye field ya Kukaya, maeneo ambayo tunaenda kufungulia. Kumbuka leo hii ndio lebo ya Bantu Global. Sponsor ikiwa ni Big Ahmad manze, ameweza kuachilia pale ndani ya tournament, ikawa ni tournament ambayo iko amazing sana manze. So wakawa ambao watu wameshirikiana ndani wanasema kwamba inabidi leo tupige interview wale ambao waliokuja kwa siku ya leo. Sawa. So make sure kwamba ukiwa unaniangalia umeanza kwanza kusubscribe, kushare, kulike kwenye fan page hii, imradi uzidi kuwa mtu wa kwanza kuangalia video kama hizi. E bana, nimepatana hapa na ule mshabiki, unaona, sijui ni mshabiki kama kwa sababu nimemwona leo anatulia kwenye field, nikasema kidogo niweze kumpatia mawili matatu, niweze kumuuliza, "Mambo vipi mwanangu? Uko sawa? Hebu gota kwanza mwanangu. Hebu tuambie kwanza, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Hong Kong Boys.
Wa?
Hong Kong Boys.
Hong Kong Boys.
Yeah.
Mbona Hong Kong Boys naona leo mashabiki wao mko wengi sana hapa, vipi? Mnatarajia vipi matokeo?
Tunatarajia matokeo mazuri tu.
Ndio.
Kama washabiki lazima tushabikie timu.
Mbona wewe si mchezaji?
Mimi si mchezaji toka utotoni tu, sikuwahi furahishwa na Yeah.
Wewe ni shabiki tu. Okay, basi so tungoje matokeo kwamba Hong Kong Boys itawina.
Yeah, lazima lazima.
Nakubali, nakubali. Kujiamini ndio kuweza, au sio? Nakubali. Mwanangu, kama kawa hapa tunazidi kuangalia umoja baada ya umoja. Oya, kuna mwingine alafu tena hapa acha niangalie, nazidi kuwachukua chukua baada ya umoja. Mwanangu, mambo vipi? Uko sawa?
Fresh.
Mwanangu, hebu niambie kwanza, unasemaje kuhusu game la leo?
Game ya leo haina utabiri. Maana nikiangalia upande mmoja naona Hong Kong Boys wanatishatisha zoezi, nikiangalia upande mwingine nako ni hivyo hivyo tu. Yaani game ya leo kabisa ina utabiri.
Kama wewe unashabikia timu gani?
Aka mimi kama kawa nashabikia Hong Kong Boys.
Hong Kong Boys.
Yeah, Hong Kong Boys.
Kwa sababu unatoka Hong Kong.
Unajua Hong Kong City lazima watoto wa nyumbani akija kucheza upande wa pili lazima tuwe tunawasupport.
Ndio, ndio.
Au sio? Yeah, Hong Kong Boys kama kawa tu.
Nakubali mwanangu, nakubali, nakubali.
Au sio?
Tungoje matokeo?
Matokeo tu, au sio? Mapema
Kama kawa gwara mwanangu.
Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, Somali Bantu TV, Dadaab.